Mchezo umeweza kumalizika hapa Mkapa Stadium na Simba ameweza kuibuka kidedea na ushindi wa magoli 3. Yaani kaibuka na pointi 3 nyumbani kwenye uwanja kwa Mkapa. Lakini nikukumbushe tu bana, mbanga hili kule South Africa Kaizer Chiefs walikuwa mabingwa kwa mabao 4-0, na kutokana na wastani wa kuruhusu magoli mengi Simba atakuwa ameaga mashindano haya moja kwa moja rasmi siku ya leo, mbali na kuibuka kuwa mabingwa kwa mabao 3-0. Sisi tunasema wamekufa kiume. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya watu walio watatu maeneo haya ili tuweze kufahamu wao kama wanachama au mashabiki wa Simba wameipokeaje hii na wamepokeaje ushindi huu wa mabao 3-0 licha ya kuwa wameweza kupoteza pointi 3. Habari kiongozi?
Aisee, habari ni nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mmepokeaje ushindi huu ambao mmeupata siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu, ni ushindi mzuri.
Yes.
Lakini kilichotuangusha ni forward zetu.
Forward
Forward zetu ni wazuri na wamecheza mchezo mzuri.
Yes.
Kwa sababu kipindi cha kwanza tumepata nafasi 6.
Sawa.
Tukashinda goli moja.
Sawa.
Forward nzuri ukipata nafasi 3 unashinda goli moja. Kwa hiyo ina maana kipindi cha kwanza tutakiwa tupate magoli mawili.
Yes.
Alafu kipindi cha pili magoli mawili tunamaliza tu.
Yes.
Hii mechi ilikuwa tunaamua kwa penalty.
Kabisa.
Lakini dakika ya mwisho hapa baada ya dakika 5 za nyongeza Tumekosa goli la wazi kabisa yani.
No.
Ila tunamshukuru Mungu tulipofika sio pabaya.
Wanasema mmekufa kiume.
Tumekufa kiume. Tumekufa kiume.
Kwa nini hatujakufa kiume?
Kwa sababu si wanaume tumepigana ngangari, tumefungwa matokeo sio kiume. Hatujakufa kiume. Tumepigana.
Kwa hamjafa kiume.
Hatujakufa kiume.
Tuseme mmekufaje?
Tumeshindwa kiwalala lakini hatujakufa kiume.
Hatujakufa kiume.
Sisi Sisi tumefungwa tumpie mchezo lakini sio tumekufa kiume.
tuseme mmekufaje? Mimi naona labda watu wanazungumza wanasema Simba kafa kiume.
Tumefungwa kimchezo sio kiume. Tumekufa, hatujakufa kiume sisi. Tumepambana, bahati mbaya game ilikuwa
sawa. Wewe ulikuwa mwanzo mpaka mwisho wa mtanange huu, hebu niambie umeonaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri lakini refa akatuangusha kwa namna moja ama nyingine. Japo forward yetu ilikuwa inasumbua lakini refa naye akatunyima penalty mbili za wazi kabisa.
Penalty mbili kanyima refa.
Refa penalty mbili za wazi. Japo forward yetu ilikuwa mbaya na kitu kingine ambacho kocha amefanya makosa kutumwanzisha Morrison. Angemwanzisha Morrison, matokeo yangekuwa mapema, yangekuwa mazuri.
Kaizer Chiefs waligoma, waliwagomea waamuzi wakasema waamuzi wanatoka East Africa, yani Afrika Mashariki. Inakuwaje unasema waamuzi wamewaangusha?
Wale waamuzi wameogopa ule mtisho wa wale marefari, wale wa South wa jamaa hivi na hivi ndio kabisa wale marefa wao wakawa waoga. Lakini kosa kuwa hivyo kwa tisha wameongea oga. Unaona baada ya kuingia oga, baada ya malalamiko yao ndio ikaonekana kwamba nini?
Yeah.
Wale wakaingia oga. Umeona? Na ukizingatia marais wa soka zao kutoka kule kule South Africa. Wameogopa sio wakosa kupangiwa nani? Unajua mambo ya chakula tena.
Kwa hiyo ni kwamba uoga ndio umefanya achezeshe mechi vibaya.
Achezeshe mechi vibaya. Uoga umeponza.
Kwa hiyo mechi ni kwamba imechezeshwa vibaya.
Mechi imechezwa tumewadhibiti vizuri kwa tunawaondoa. Sema tu refa katunyima ushindi siku ya leo.
Okay.
Refa katuangusha sana.
Refa ndio katunyima ushindi.
Kwa nini kawanyima ushindi wakati
sisi sikiliza, sisi tumeshinda magoli 3. Tulikuwa tuna penalti 2. Yeye ilikuwaje refari atunyime zile penalti za ilikuwa clear kabisa. Kwa maana yani za wazi kabisa. Kwa hiyo marefa hawa waliokuwa wamewalalamikia walishawatia uoga. Ndio maana hata yule refa alikuwa upande wao. Unaona refari Simba wanabutuliwa, refa anaacha. Wale wakiguswa kidogo refa anaweka faulu. Kwa hiyo tumenyimwa penalti 2 na tumeshinda goli 3. Sisi tulikuwa tunawatoa kabisa hawa.
Sasa kwa nini sisi tumekubali marefa au upande wa Kaizer Chiefs wakati tuko nyumbani?
Sisi si uoga tukatai refa wote. Sababu sisi kwa uwanja wetu wa Mkapa huwa
Kwa nini tulikubali Kaizer Chiefs watishie marefari?
Wao maneno yao, si maneno yao kwa vyombo vya habari kama nyie hivi mnavyotuhoji, yale ni maneno yao. Kwa hiyo wamewatisha na wametishika, wametunyima penalti 2.
Na mimi nasema hivi kwamba mpira tumecheza. Tunamshukuru Mungu kwamba mpira tumecheza na tumeonyesha uwezo wetu. Wana Simba wameona burudani. Wewe mwenyewe nafikiri mtangazaji umeona Simba kajituma, wametupia magoli. Sawa, nilichokuwa nakikataa mimi tusifungwe nyumbani, tusifungwe ugenini na nyumbani. Hiyo nje ndani ilikopo ni dharau. Sawa, lakini wanaume wamecheza mpira, tumewadhibiti wala kina Konovic mpaka akatoka. Sawa. Kwa hiyo kiwasilia tunaonyesha kabisa Simba ni timu bora. Sawa, matokeo naweza kusema shilingi ilikuwa iko upande wetu. Sawa, nashukuru kocha Gomez amefanya sababu yake vizuri, Morrison kaingia akacheza vizuri. Nashukuru kocha kafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nachowaomba wachezaji wetu waendelee kufanya hivyo hivyo. Leo tumekosa, msimu ujao tujipange, maanake sasa hivi sasa tushakubali kwamba uwanja wetu wa nyumbani mgeni kutufunga, mtu kutufunga sio rahisi.
Tusikate tamaa. Tusikate tamaa na Simba, tuzidi kusonga mbele.
Sawa.
Mimi mwana Simba, lakini kufuzu naumia rohoni, ila sikati tamaa, bado ni mwanaume taongoza miaka ya baadaye.
Sawa.
Unasemaje mchezo mtoto mzuri ulivyoangalia mechi, unasemaje matokeo ya Simba ni mazuri au ni mabaya? Umeonaje mchezo? Mazuri. Mbona mmefungwa lakini mmetoka kwenye mashindano? Wewe unasemaje juu ya hilo?
Mchezo wetu tu ni mzuri. Lakini Morrison kaingia dakika ya mwisho.
Morrison kwa nini?
Kaingia dakika ya mwisho.
Kwa hiyo unalaumu kwa nini Morrison ameingia dakika ya mwisho? Sasa Gomez anakuangalia na mashabiki wa Simba lakini pia viongozi wa Simba wanakutazama pale. Hebu waulize maswali kwa nini Morrison aingia dakika ya mwisho alafu natakiwa kujibu wale.
Mwenyewe sijui, lakini Morrison kwa nini kaingia dakika ya mwisho?
Kwa hiyo kilichofanya nyinyi mkose pointi, mkose kufuzu ni Morrison kuingia dakika ya mwisho.
Safi sana dogo.
Unaambia
Utopolo tunawasubiri hapa kwa taifa. Tano zinawahusu utopolo.
Hasira zinahamia utopolo.
Utopolo tunao hawa.
Utopolo wanakufaje?
Kombe hawapati, labda pate kombe cha chai. Lakini tano wanazo. Utopolo. Tano tuna uchungu nao utopolo.
Tatizo muda tu. Muda.
Ndio. Alafu pia blaza, hawa wakitutoka
vizuri na muda watupangie vizuri, iwe saa 11 kamili
iwe usiku. Kwa hiyo hasira zimehamia kwa utopolo.
Kwa utopolo. Na hawa kwa ligi tunayocheza tuna ligi mbili. Tuna ligi tuna FA na ligi ambayo inaendelea. Kote tunawapiga ndani nje, tunawapiga kwenye mechi zote mbili. Na tutatengeneza mazingira wakituchezea tu. Azam tunampa nafasi ya pili.
Uwezo wetu
Azam tunampa nafasi ya pili.
Na mtazamaji wa Bongo Exclusive, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ulivyokuwa unawasikia hapo live kupitia Bongo Exclusive, endelea kuitazama, lakini pia tutaendelea kukuletea mitarange mingine yote kutokea moja kwa moja live kwa Mkapa. Kiongozi, tuzungumze kidogo. Wewe ni moja kati ya mashabiki wa Simba, lakini umeutazama mchezo huu mwanzo hadi mwisho, una kipi cha kuongea?
Mpira ulikuwa vizuri sana, ila mimi kwa kweli ni kwamba ule mlima ulikuwa mrefu sana. Kwa kweli tulifungwa goli 4, ila ni kwa kweli leo tumekosa umaliziaji. Maforward ni shida kwa kweli. Yaani kwa kweli kama wangekuwa makini tungeweza kupiga magoli mengi. Na vile vile ni kwamba mimi nishukuru kwa hatua tuliofikia, ila tujipe moyo. Kwa kweli uwezo tunao. Elewa, ila utopolo watusubiri.
Kuna mashabiki wanasema marefali ndo wamewaangusha, hii imekaje?
Kwa kweli refali alikuwa yupo fair kwa sababu ametunyima penalty ya wazi wazi. Afu vile vile ni kwamba mpira ukienda kwetu anasema ni offside si na nini na nini. Lakini yote 9-10 kwa kweli tumshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia.
Kwa hiyo unawaambiaje utopolo?
Utopolo asubiri. Sio tuna hasira nao kweli kweli yani.
Naam, wewe ni moja kati ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi japokuwa huna rangi nyekundu. Umeonaje mchezo leo?
Bwana, kwanza napenda niwashukuru wachezaji wangu. Moja. Wamepambana vya kutosha na tumeona mpira. Haya yanatokea kukosa nafasi ni moja ya mpira. Kwa hiyo kama wana Simba, congratulations kwa wachezaji wangu wote.
Yes. Kuna watu wanalalamikia marefali, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hili goli ushindi wenu wa magoli matatu ni kutokana na matunguli ambayo maklipu yamevuma kwenye mitandao, kuna mganga na nini. Hii wewe unaiwekaje clear?
Hapana, mpira au mimi sipo kwenye kuamini matunguli. Mimi naamini mpira uko chini. Mpira unachezwa chini, tushabikie wote. Na huo mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo tunguli mimi kwangu siamini hata kidogo.
Na unasemaje kuhusu marefali, kwako walikuwa fair?
Referee fair. Make kudai kwamba penalty ni moja wapo ya sisi mashabiki. Tunataka kinachotokea pale tukione, kama kadondoshwa tuone, lakini refa anafuatilia mchezo 17. Lakini mimi nimependa wachezaji wangu walivyo fight safi sana.
Wamekufa kiume.
Wamekufa kiume.
Asante.
Subiria Yanga. Kwa kweli Yanga wajipange.
Kwa hasira zote zinahamia upande wa pili.
Wajipange. Walisema walifikiri kwamba jamaa watapata goli kama wale walivyopata, wakasema wakipiga goli moja tu ina maana sisi tutakuwa na mlima mrefu, kumbe la sivyo. Mimi nafikiri huko nyumbani huko wenyewe wameona mziki.
Asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Yes, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Osmani Ali.
Unaongeleaje mchezo leo?
Mimi naongelea mpira tumeucheza vizuri sana.
Sawa.
Ila sema mpira una matokeo matatu. Ni kawaida. Kufungwa, kutoa draw na kushinda. Sawa. Mimi naweza kusema kwa huu mpira wa leo. Sawa, kwa mpira wa leo tunaweza kusema tu ni matokeo yamepangiliwa, sio mbaya. Ni matokeo mazuri na tunazidi tunasema tumepambana na vizuri zaidi na tutajipanga kwa msimu ujayo, na sisi hatuna tatizo lolote, na sisi tutaipenda timu yetu mwanzo mwisho. Simba Sports Club tutaipenda maisha yote.
Wewe kaka, sikiliza niongee. Mimi mwanajeshi nimepambana, vita nimeiweza, mwendo nimemaliza salama. Goli 3 mimi hazinipi ushida. Goli 3 kwa 4 hazinipi shida. Wala yani kwanza hapa nina furaha ya ajabu. Mwanajeshi siku zote mkihesabia watu 100.
Nendeni vitani. Watu 20 wakabaki kule, halafu watu 80 wakarudi. Je, watu 20 wameenda wapi? Umeona, jiulize wewe mwenyewe. Jiulize watu 20 wabaki, kwa nini wabaki kule na nyinyi 80 mmebaki na mlikuwa wote kwenye pambano. Kwa hiyo mimi goli tatu hazinipi shida. Nina furaha tukutane Jumatano FA.
Kwa hiyo mchezo wa leo umeridhika na matokeo na uchezeshaji wa marefali na kila kitu.
Yaani mimi wewe baba, mimi nimeridhika vibaya mno, yani nimeridhika vibaya. Ile filimbi.
Wewe ni moja kati ya mashabiki ambao wameutazama mtanange huu live moja kwa moja kutoka kwa Mkapa. Unazungumziaje mchezo leo?
Da mwanangu, sasa tumekufa kiuni. Sababu je Simba wasa wanangu tumekufa kiuni kwa sababu je Simba sisi ni timu kubwa ujue.
Usishike iache.
Yaani sisi timu, yani Simba ni tuseme ndo kama mpango mzima ujue yani. Yaani mchezo wa leo mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi shabiki ujue. Na nakuja uwanjani kila siku kuangalia mpira ujue, ushaelewa eh? Yaani leo nimekufa kiume afu Simba hata South Africa. Sasa mimi naijua, mimi shaishi South Africa mwanangu, unaona bwana. Kaizer Chiefs ni timu kubwa unaona bwana. Hapo na hapo kwenye leo tulikuwa kwa watu wa kufungwa ujue.
Kwa leo burudani umeipata.
Yaani nimeipata yani mwanangu labda niongee Kizulu tu mwanangu.
Yes.
Bafeto mfeto. Yaani kwamba kanja yani leo ni achabula kakulu bafeto, ni achabula kakulu too much yani. Sasa bafeto I'm serious bafeto na chabula kakulu yani. Bwana bafeto la bantu swashaye nje. Swashaye ne mkinga nje abona mpira yani na furaha hapa ongea na shindo ujue yani. Unaona bwana? Sema poa kiuni mwanangu one time tu.
Sawa sawa. Unasema mwamuzi amefanyaje dada?
Tatizo ni mwamuzi, yani magoli tunapata kabisa. Anajifanya vile aone, lakini wale wanajifanyia wanajua sana kucheza mpira huko kwao, wamejifanya wametupiga magoli 4 mpira wenyewe ule pale, hawajui hata kucheza hata mpira. Sasa leo wanaume ndio tumewaonyesha kucheza mpira.
Kwa hiyo
Mpira jinsi unavyochezwa. Hilo yote yani mwamuzi asingefanya vile, yani sisi leo tungewapiga 10. Kwenda kwao wangeenda vizuri.
Cha msingi kiongozi, tunaweza kusema kwamba yote kwa yote tumepambana, tumejitahidi, tunamshukuru Mungu, tumetoka kiume kwa kweli, kwa sababu kufungwa 3-4 sio mbaya, na wewe mwenyewe shahidi mpira nadhani umeuona jinsi tulivyosakata mpira. Yaani hata kama tumetoka sisi tunapigia wachezaji wetu makofi, tumejitahidi. Na cha msingi nalo kwamba ni tuweze kujipanga msimu ujao yasije akajirudia kama tulio yaliyotokea ugenini, maana tusingekuwa tumefunga goli nyingi ugenini huko, nadhani leo tungekuwa tumeisha fika nusu finali, lakini ndio hivyo matokeo bahati mbaya tuliteleza huko tukaruhusu magoli mengi, ndio amekuja kutukosti, lakini wachezaji wamepambana.
Vipi mambo vipi kaka?
Bro, tumepambana.
Mmepambana.
Yaani tumepambana.
Mbona umeanza mmepambana kabla ya kupokea salamu? Okay, unauongeleaje mchezo wa leo bro?
Tumecheza vizuri sana.
Yes.
Yaani tuko fresh.
Kwa hiyo wewe huna tatizo na mtu yoyote.
Ila Yaani sina tatizo lolote mtu yote.
Kupoteza huu mchezo kwa kuruhusu magoli mengi wewe unazungumziaje?
Unajua mchezo huo ni bahati. Sasa hii haikuwa bahati yetu kule. Kwa hiyo leo tumepambana kazi uwezo wetu ndio imekuwa hivyo.
Kuna baadhi ya mashabiki wanatupia lawama nyingi sana kwa refali kwamba kuna penalty, clear penalty kabisa amezikataa. Hii kwako imekuwaje?
Unajua mchezo ni msemo wa unasema ni makosa nini. Kwa hiyo refa ni binadamu. Unaona? Kwa hiyo mimi nakubaliana na matokeo.
Umekubali kila kitu.
Nimekubaliana na matokeo.
Asante sana.
Wachezaji wangu hapa 100 100 kama wamepambana fresh.
Wamekufa kiume.
Wamekufa kiume.